Watoto wake kwanza, pamoja na ndugu zake wote, kaka, dada na ndugu na marafiki. Vile vile pole kwa parokia ya Gairo na vile vile kwa wanaparokia wa Dakawa, ambapo huyu mwenzetu Leonce Senyagwa alifanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Ndio, poleni sana. Sisi tumekuja, mimi na mwenzangu kutoka Dakawa, kumsindikiza Padre Nicola na mimi mwenyewe Padre Dražen, tuko katika parokia Dakawa, na pamoja na makatekista wetu wako wengi hapa, na pamoja na Wakristo kutoka parokiani kwetu. Tumeona inavyotakiwa huyu mwenzetu ambaye aliinjilisha kule kati yetu, aliinjilisha kutangaza neno la Mungu katika parokia yetu miaka mingi, ndio anastahili asindikizwe na tumwombee katika misa takatifu kwa pamoja. Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Na katika Injili ya leo ndivyo anatuthibitishia kwamba sisi wenyewe kama tunamwamini yeye ambaye aliteseka na alikufa na alifufuka siku ya tatu, hasa ufufuko wake, maana yake basi hatuna kitu cha kulia. Ndio kawaida ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu inatupa imani na matumaini kwamba hata sisi wenyewe baada ya kuhama kutoka dunia hii, maana yake tutaendelea kuishi pamoja naye. Tunajua kifo kinaumiza, kila mmoja anaumia, hasa anapoondokewa na ndugu yake, hasa yule wa karibu na kadhalika, unasikia uchungu tofauti na vitu vingine tukipoteza katika maisha yetu, hasa akiondolewa mmoja kati ambaye umempenda, umeishi pamoja naye, unasikia uchungu. Ndio kawaida, lakini imani inatupa nguvu, tofauti na mtu ambaye hana imani, anategemea vitu vya dunia hii, alafu anapokuja ukingoni, mwishoni, anahangaika sana, anaona kila kitu kimekwisha, ndio kwa kifo kila kitu kwisha. Ila Wakristo wana mawazo tofauti na imani tofauti. Tunajua kichwa chetu alikotangulia, ndio sisi mwili wake tutakuja, tutaunganika naye, na yeye mwenyewe hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Anasema aliyompa Baba anataka wote waokolewe. Ila sasa, ndugu zanguni, hata sisi wenyewe tuliosalia, manake tufikirie, isije tunachukua hivyo hivyo kama Mungu basi atatukaribisha wote, hata kama tunamkataa sisi katika maisha yetu, eti atatukaribisha. Tusijidanganye, manake lazima tuishi mapenzi yake. Maana yake tuwajibike, tumwamini yeye mwenyewe katika maisha yetu, tumtegemee yeye mwenyewe kama kichwa chetu, pamoja na changamoto mbalimbali, na tujitahidi kuishi vizuri, maanake muda huo tuliopewa na Mungu ni mafupi tu, maanake tuitumie vizuri, kila mmoja wetu aitumie vizuri, kama baba wa familia, kama mama wa familia, kama watoto, kama wazee, vijana, wote tuitumie vizuri, kwa sababu tunajua kila mmoja atakufa, kila mmoja wetu hawezi Kujishikilia kubaki hapa duniani. Hapa duniani ni kama daraja tu, maana yake tuko darajani na darajani hatujengi. Maana yake darajani hapo tangu tulipozaliwa, basi tumepewa muda fulani tu na kuingia upande mwingine, kuingia mbinguni. Ila tuwajibike sasa. Kuingia mbinguni sio lemama, sio rahisi. Njia ni nyembamba, anasema Yesu. Lazima tuwajibike, tuchape kazi, tumwamini yeye mwenyewe, tutendeane vizuri, tupendane, tuheshimiane, tusaidiane, ndivyo inavyotakiwa. Kama Mtakatifu Augustino alisema, tumeumbwa bila kutaka sisi, lakini kukombolewa bila kutaka sisi, maana yake Mungu hawezi, kwa sababu ametupatia uhuru. Maana yake kuokolewa, maana yake sisi wenyewe kama lazima tushirikiane na ukombozi wake, tushirikiane na maisha yetu na kazi zetu katika hiyo alichoanzisha yeye mwenyewe. Maana yake lazima tushirikiane pamoja naye, kama ndugu yetu Leonce alivyoshiriki na Mungu katika maisha yake, na kipaumbele sana ameweka kazi yake ile ya kutangaza neno la Mungu, neno lake, habari njema. Kama katekista ameinjilisha sana hapa parokiani ya Gairo na vile vile parokiani yetu ya Dakawa ameinjilisha miaka mingi sana. Yeye mwenyewe ni mzee wangu, yeye amezaliwa 55, mimi nimezaliwa 56, na tumepishana mwaka mmoja. Lakini tangu alipoingia kule parokiani kwetu, maanake sikuwa na neno lolote juu yake, juu ya uinjilishaji wake, juu ya maisha yake. Daima kweli alipendwa na hajawahi kuniudhi tuseme katika kazi zake. Amewajibika sana na ni mfano mzuri sana hata kwa makatekista wengine ambao wanaendelea kuinjilisha. Maanake ndio yeye mwenyewe ni kioo kabisa namna inatakiwa kuwajibika katika kazi ya kuwafundisha watu, kuwainjilisha watu, kupeleka neno la Mungu kati ya watu, kuimarisha jumuiya ndogo ndogo na kadhalika, kuwaongoza watu na kuwaongoa watu, kuwapeleka kwa Mungu. Ndio Bwana Leonce Senyagwa alifanya kazi hiyo vizuri sana. Hakujijali mwenyewe na kudai mambo makubwa sana, aliridhika na mambo madogo tu, hakusumbua hata siku moja. Ndio maana alipougua basi tumesikitika na tulitegemea basi ataendelea kuishi pamoja nasi, lakini Mungu alimpenda zaidi, ndiye amekwenda kwake. Na niliporudi kutoka Ulaya juzi juzi, nimerudi nimekaa mwezi mmoja. Niliporudi nasikia tayari amesha kuja hapa, ametangulia kuja hapa Gairo. Na mara ya mwisho nimempeana naye mkono niliposoma misa kule Mabana, nimemwona nyumbani kwake, alikuwa bado yenye nguvu, lakini naona kama anadhoofika. Ndio ugonjwa, ndio kawaida, ndio wote siku moja siku itatukuta. Lakini imani aliyokuwa nayo yeye mwenyewe Leonce ni imani mkubwa sana kwa Mungu. Alimtegemea Mungu katika mambo yote, hakukata tamaa, alimwamini yeye mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi hata sisi tuliosalia, tujitahidi tumwabudie huyu Mungu, tumtegemee, tumwamini katika mambo yote, na siku moja hata sisi wenyewe tuunganike naye katika furaha ya milele. Baraka ya